You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Karibuni sana ambao wananitazama kwa mara ya kwanza. Welcome very much. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amekuweka uhai na ameniweka uhai. Na leo ninataka kuongea kuhusiana na kushukuru Mungu katika kila jambo. Unaposoma maandiko katika Wathesalonike wa kwanza pale mlango wa 5, ukisoma verse 16, Biblia inasema ya kwamba furahini siku zote. Ukienda pale verse 17 inasema ombeni bila kukoma. Na verse 18 pia inanifurahisha sana kwa sababu inasema shukuruni Mungu kwa kila jambo. Shukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ningetaka niseme ya kwamba mahali ambapo tumefika, tuko katikati ya mwaka, najua ya kwamba watu wengi wanapitia uzito. Labda unanisikiza ama unasikia hii ujumbe ikiwa unapitia uzito mwingi sana, lakini unafaa ushukuru katika kila jambo. Unajua maandiko ndio inatuambia kwamba tufurahi kila siku. Huenda labda tunapoendelea na haya mafundisho ya Biblia, labda unashindwa furaha ni ya nini, kwa sababu yale mambo unapitia unaona hauna sababu la kufurahi. Lakini ningetaka nisimame hapa nikuambia kwamba vile Biblia imesema ya kwamba tufurahi kila siku, furahini siku zote. Alafu maandiko ndio inatuambia kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo nataka nikuambia kwamba kwa sababu uko uhai, kwa sababu Mungu amekuweka saa hii, hata kama unaweza kuwa unapitia mambo makubwa, Mungu amekufanya uwe uhai. Kuna watu wengi ambao walilala siku ya jana, lakini saa hii hawako. Wako katika wengine wamekufa, kuna wengine wako katika mahospitali. Hata iweda kama unanitazama ukiwa hospitali, uko na kila sababu la kushukuru kwa sababu uko uhai. Unaona, umepewa uhai na Mungu. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba shukuruni katika kila jambo. So najua kwamba naweza kuwa naongea na mtu ambaye unanitazama na labda unashindwa mambo ile inaendelea katika maisha yako, huelewi kwa sababu unaona ni kana kwamba mambo inaenda segemnege. Lakini nataka nikuambia kwamba neno la Mungu limesema ya kwamba shukuruni katika kila jambo. Hivyo ndivyo imesema ukisoma pale First Thessalonians chapter 5 verse 18. Kwa hivyo ningetaka nikuhimize na hilo neno la Mungu, nikuambia kwamba lolote lile unapitia, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba shukuruni katika kila jambo. Kwa hivyo hata ikiwa wewe ni mgonjwa, shukuru katika hiyo ugonjwa uko nayo. Labda huna school fees ya kulipia mtoto, lakini hujui utatoa wapi. Ningetaka nikuambie ya kwamba unafaa ushukuru katika hilo jambo, uambie Mungu ya kwamba unajua kwamba sina hili na sina hili na lile, lakini nitakushukuru. Kwa hivyo nataka nikuambie kwamba usije ukaogopa kwa yale mambo unapitia. Najua kwamba uchumi umeharibika, watu wengi wanapitia depression, hakuna pesa, lakini nimesimama hapa nikuambia kwamba Mungu ndiye atakusaidia, kwa sababu amekusaidia miaka tangu ile siku ulizaliwa mpaka saa hii. Hiyo miaka yote yenye uko nayo, si Mungu amekuwa upande wako. Kwa hivyo ningetaka nikuambia kwamba usije ukakata tamaa kwa sababu ya yale mambo unapitia, kwa sababu ya fitina ambayo umeona maybe mahali unafanya kazi, labda ni kwa familia. Nataka nikuambia kwamba Mungu amesema ya kwamba umshukuru katika kila jambo. Na kwa hivyo ni jambo la muhimu sana, wakati wowote ule unaamka asubuhi, unajipata ya kwamba uko na afya njema, unajipata ya kwamba Mungu amekulinda, Mungu amelinda watoto wako. Unafaa umwambie kwamba unastahili. Ukiwa tu uko hivyo penye uko, hata kana kwamba hauna pesa ama kana kwamba hujafika mahali ambapo ungetaka ufike, unafaa uambie Mungu ni asanti kwa kila jambo. Unajua tunaishi na watu ambao hawana ile roho ya kushukuru Mungu, na Mungu anataka mtu ambaye anamshukuru, anamwambia kile alicho nacho, anasema ya kwamba kile nilicho nacho ni kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya bidii yako. Hapana. Unajua kuna wakati mwingine watu wanabarikiwa na mambo ya huku dunia, wanabarikiwa.
Na magari, wanabarikiwa na mashamba na hata maprote. Unajua mwanadamu kwa sababu ya kusahau kwake na kwa sababu maandiko inasema ya kwamba moyo wa mtu unadanganya mtu. Kwa hivyo wakati mwingine mwanadamu anafika mahali anajidanganya, anajiambia ya kwamba mimi nimefika mahali nimefika kwa sababu nimejitahidi zaidi. Hapana, kuna watu wengine wamejitahidi hata kukuliko, wanajikasa kisabuni, lakini hawajaweza kufanikiwa na hawajaweza kufika mahali ambapo umefika. Kwa hivyo kile ambacho Mungu amekupa unafaa ushukuru. Mwambie Mungu ya kwamba chochote kile ambacho niko nacho, najua ya kwamba si ati najua sana, si ati mimi ni mjanja sana. Hapana, kuna wengine wanaamka hata asubuhi kukuliko, lakini hawana ambacho uko nacho. Kwa hivyo nataka uwe na roho ya kushukuru, kwa sababu Mungu anapenda mtu ambaye anashukuru kila wakati. Unajua tumekuwa na Wakristo ama watu ambao ni waumini ambao wamekuwa ni wa kila wakati ni kunungunika, wananungunika mara hii, hana hii, hana ile. Wakati ambapo unanungunika hata kana kwamba hauna hicho kitu, haufai kunungunika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengine Mungu amekufanyia, kuna baraka zingine ambazo Mungu amefanya, na hata kana kwamba unaweza ona hauna chochote, uko uhai. Kuna watu wengi saa hii wako kwa barafu. Unaona kama vile ilifanyika kule Londiani, kuna watu ambao walikuwa wameenda kutafutia watoto, walikuwa wameenda katika mambo yao, lakini hawakufika mahali ambapo walikuwa wanafika. Wengine watoto wao waliwagojea warudi nyumbani, lakini hawakurudi. Kwa hivyo kila wakati unajipata unapumua, unafaa uambie Mungu ni asanti. Na wakati Mungu amekupea kile kidogo amekupea, usije ukaona ya kwamba yeye ni mjanja sana, ya kwamba yeye unajua kupanga mipango inapangika, ya kwamba yeye unajua kutafuta sana. Hapana, kuna wanatafuta hata zaidi ya kukushinda, lakini kwa sababu Mungu amekujalia, anataka utumie ulicho nacho kumshukuru. Namwambia kwamba Mungu umenipea hawa watoto, najua kwamba kuna wengine wanakutumaini uwapee watoto, unamwambia ni asanti. Unaambia Mungu ya kwamba umenipea mahali pa kuishi, kuna wengine wanaishi mahali hawana pa kuishi, unamwambia kwamba ni asanti, uko na mahali umerent, unalipa hiyo kodi. Kuna wengine wanalala kwa mitaro. Kwa hivyo unamwambia Mungu ni asanti katika kila jambo, kwa sababu hiki ambacho niko nacho kuna mwingine hana. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine hana hiki ambacho umenibariki nacho. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba shukuruni katika kila jambo. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati maisha inaenda hivi, ni kana kwamba inateremuka. Lakini wakati hata maisha inateremuka, unahitaji uambie Mungu ya kwamba si kuna wakati Mungu ulinisaidia. Labda saa hii unaweza kuwa uko wewe ni mgonjwa, unaambia Mungu najua ya kwamba mimi niko mgonjwa, lakini najua ya kwamba Mungu unaweza ukaniponya. Yes, daktari alisema niko na diabetes, lakini najua ya kwamba Mungu kuna wakati nilikuwa na afya njema, unaweza ukanirejesha katika ile afya njema. Kwa hivyo unafaa unaambia Mungu katika kila jambo, unamshukuru. Usiende mbele ya Mungu ukinungunika, ukimwambia Mungu unajua hili na hili halijatendeka, unaenda mbele za Mungu na kunungunika. Hapana, unamwambia Mungu najua ya kwamba wakati huu hili jambo linakaa limenilemea, lakini kuna wakati Mungu uliniwezesha, vile uliniwezesha kulifanya, hata saa hii najua ya kwamba unaweza kunisaidia. Shukuruni katika kila jambo. Maandiko haijasema ya kwamba tushukuru wakati mifuko yetu imejaa pesa, tushukuru wakati akaunti zetu zimejaa pesa, tushukuru wakati tumeweza kulipia watoto wetu school fees. Anasema ya kwamba tushukuru katika kila jambo, hata wakati mifuko yako haina chochote, hata wakati hauna afya njema, hata wakati watoto wako hujui watakula nini, watasoma nini na watafaa nini. Maandiko inasema shukuruni katika kila jambo. Hata wakati hauna kazi, unafaa ushukuru Mungu, kwa sababu kuna wakati ulikuwa na kazi, unamwambia Mungu, kuna wakati ulikuwa umenipa kazi. Najua kwamba saa hii napitia katika majira ya magumu sana, sina kazi, lakini Mungu ninakutumainia. Shukuruni katika kila jambo. Usiende mbele ya Mungu na kunungunika, ukimwambia hili na lile. Mwambie Mungu na kweli najua sina hili, lakini nitaendelea kukutumainia. And that's what the Bible says, the righteous shall live by faith. Kwa hivyo ningetaka kukuhimiza kwamba yeyote yule ambaye ananitazama mahali popote ambapo unanitazama, labda saa hii haujui utakula nini jioni, labda saa hii tunaongea haujalipa rent, labda hata landlord unaona tu unamdanganya, hata unajificha asikuone kwa sababu ulimwambia at the end of this month haujafanikiwa, uko na miezi 3 haujaweza kulipa rent. Ninataka nikwambia kwamba shukuru Mungu katika hiyo hali. Yeye naelewa ya kwamba ni hali gumu, labda agent ama yule landlord amekuambia kwamba atakuja kufunga nyumba yako. Wewe usiogope, endelea kutumainia Mungu. Umwambie kwamba Mungu, nimekuwa mwaminifu kwako, hata kana kwamba hii nyumba itafungwa leo, nitakuwa nainua mikono yangu na nasema ya kwamba you have done me well. Ni kwa kweli labda ulikopa pesa mahali Na ukafikiria vile biashara itaendelea vizuri, lakini unapoangalia wale watu wameanza kukudai kwa sababu umeanza kudefault ile loan, unafaa uende mbele za Mungu mwambie ya kwamba Mungu, sijaweza kulipa hii loan, hata nikilipa hii loan naachwa bila kitu. Mwambie Mungu ya kwamba hata kana kwamba kile wanataka kufanya, mimi Mungu najua ya kwamba nitakushukuru katika hii hali. Shukuruni Mungu katika kila jambo, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu kwa Yesu Kristo. Ndivyo maandiko inasema katika Wathesalonike wa kwanza pale mlango wa 5:18. Na maandiko inasema pale 16 verse 16, furahini kila siku, furahi kila wakati, usije ukahusunika. Kwa nini uhusunike na Mungu ndiye ako na maisha yako? Mungu ameweka maisha yako katika kiganja chake cha mkono. Kwa hivyo ningetaka nikuambia kwamba usije ukaogopa yale mambo unapitia. Kama wewe ni mgonjwa, Mungu akusaidie uweze kupona, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kupitia mapigo ya Yesu Kristo tunapokea kupona. Kwa hivyo umshukuru Mungu katika hilo jambo. Mwambie Mungu, najua ya kwamba mimi ni mgonjwa, lakini kuna wengine saa hii wamekufa. Mimi umeniweka. Kwa nini? Kwa nini Mungu amekuweka uhai? Mungu amekuweka uhai kwa sababu anajua uko na kusudi. Kwa sababu kama hauna maana katika hii dunia, haungekuwepo. Kama Mungu angekuwa amemalizana na wewe, ungekuwa hauko. Lakini kwa sababu unapumua, unaona hii video, ni kwa sababu Mungu ako na mission concerning your life. God has a purpose for your life. So, kile nataka kusema ni ya kwamba give God thanks at all circumstances. Usije ukasema ya kwamba Mungu ni kana kwamba umeniacha. Hapana, hajakuacha. Kwa nini? Uko uhai. Hajakuacha. Uko na mahali unaweza ukalala, hata kama hauna, uliweza kupata asubuhi ya leo. Kwa hivyo ningetaka nikuambia kwamba uwe na moyo wa kushukuru. Unajua wakati mwingi tunashukuru wakati mifuko yetu iko na pesa, wakati tunaangalia mambo yetu, tumelipa rent, tumefanya yale mambo yote, tumelipa school fees, tumefanya all things. Hiyo ndio wakati tunakuja mbele za Mungu tunamwambia ni asanti. Hapana, ni mambo nyingi ambayo Mungu amekuficha ingekuangamiza, lakini hata hauyajui. So unafaa ushukuru Mungu katika kila jambo. Ni watu wengi wanaingia kwa ile gari ulitumia asubuhi na inawamaliza, lakini Mungu amekuhifadhi. Kuna wengine wanafanya yale mambo unafanya lakini hawako, lakini Mungu amekuhifadhi. Kwa hivyo leo nataka nikuambia kwamba shukuru Mungu katika kila jambo, wacha kunungunika. Ni Mungu amesema ya kwamba furahi, furahini kila siku. Mbona unahusunika? Na Mungu ndiye ako na maisha yako. Mungu ndiye ako na watoto wako. Mbona unaogopa maisha ya mbeleni ya watoto wako? Mungu ndiye ako nayo. Mungu ndiye alikupe hao watoto. Kwa hivyo usije ukapata depression kwa sababu unaona umezeeka, hauna chochote cha kuachia watoto. Mungu ambaye alikupa hawa watoto ndiye ataenda pamoja na wao. Labda hata hukuweza kusomesha watoto wako. Mungu ndiye ataenda pamoja na yeye. Sio lazima hata wao wamesoma ili wabarikiwe. Baraka ya Mungu ndiye anajua vile anaipeleka. Sisemi watu wasipeleke watoto shule, lakini kile ninasema ni ya kwamba kama hukufanikiwa kuwapeleka na miaka ilipita, Mungu ako na baraka ingine. Unajua kitu kingine na Mungu sio baraka moja. Kuna baraka unaweza kumbuka ambayo you can connect. Unaweza sema hii Mungu ulinisaidia. Mungu sio wa baraka moja. Kwa sababu alikubariki na hiyo baraka, anaweza akakubariki na baraka ingine. Lakini anataka uwe na moyo wa kushukuru, uwe na moyo wa kumwambia kila wakati, Mungu ninakushukuru kwa kile ambacho umenipa, ninakushukuru. Hata wakati huu ninapitia ugumu, hata wakati unajua, ukiangalia maisha ya Daudi, Daudi alikuwa ni mtu wa kushukuru Mungu, na diposa maisha yake ilikuwa inabarikiwa. Diposa hata wakati mwingine alikuwa anaambia Mungu, hata ikiwa napitia katika uvuli wa mauti, ninajua ya kwamba Mungu niko na wewe, sitaogopa. Kwa nini? Kwa nini huyu ni mtu anasema anapitia katika uvuli wa mauti? Unajua uvuli wa mauti unaweza kuwa huo ugonjwa ambao uko nao, hiyo stress uko nayo kwa sababu ya school fees. Unaweza kuwa ni kwa sababu hiyo mambo imetokea kwa watoto wako, hiyo madawa ameanza kunywa, hiyo inaweza kuwa uvuli wa mauti. Lakini usiogope. Kama unamuogopa, kama unamcha Mungu, usije ukaogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Kwa hivyo nilikuwa naongea na mtu nimwambie ya kwamba usije ukakataa kushukuru Mungu kwa hilo jambo unapitia. Hapana, Mungu hajakuacha. Ni katika hiyo majira atakutoa kwa hiyo majira na akupeleke ingine. Asanteni sana na Mungu akubariki.